Nafasi tu. Unajua Young Africans yani wametengeneza kitu kimoja, status ambao wametengeneza mhandisi Engineer Hersi na wale wenzie wametengeneza timu ya kikaangoni.
Aha.
Young Africans ni kikaangoni.
Mm.
Kikaangoni, unajua ukiwa na flying pain, kikaango.
Mm.
Young Africa ni kikaango.
Mm.
Yaani mnahukumiwa na mafuta tu yanavyomwagiwa chwa, mnakaanga kama chips, kwa sababu wachezaji pale kila mmoja ili acheze apambane, kwa sababu wametengeneza timu ambayo ina wachezaji wengi washindani kwenye nafasi.
Mm. Mm.
Clatous, Yanga sio ubora, ushindani ndio umemfanya tumuone wa kawaida.
Mm.
Jonas Mkude, Young Africans, ushindani tumemfanyia muone wa kawaida. Zimbwe, ushindani ndio atatuonyesha tofauti. Kwa hivyo mimi ninachokitazama kwake ni ushindani, kwa sababu eneo analocheza anacheza Shadrack Boka.
Mhm.
Unadhani Boka na Zimbwe wataweza kuachana mechi tatu kila mmoja acheze peke yake? Hiyo ndio kitu ambacho nakitazama kinaweza kuonyesha tofauti. Kwa hiyo namna walivyotengeneza kikosi Yanga timu yao ni kikaango. Wameitengeneza ni kikaango.
Yanga ni timu yao?
Yaani kama unakaanga chips, kikaango.
Mm. Ehe.
Maanake ukiziweka zote unaziangalia naitaka ipi hapa, naitaka ile ipi haijaiva. Kwa nini? Kwa sababu ya ushindani ambao upo kwenye timu yao.
Mm.
Kwa hivyo hayo ndio maeneo ambayo nayatazama kwa Simba kwamba kwenda kwake Young Africans ili acheze akapambane acheze. Lakini Simba ungemwacha Simba, nakubaliana kama msimamizi wa mirathi, atamaliza shughuli mwenyewe.
Mhm. Mhm. Ah ah. Ah ah.
Simba Zimbwe alikuwa kama msimamizi wa mirathi.
Ah, ni yeye mwenyewe.
Tushamkubali familia.
Eh.
Yeye tu aamue. Aamue atuite tuuze mali ama aamue atuite aendelee kuzitunza.
Mm.
Lakini Young Africans haendi kama msimamizi wa mirathi Zimbwe.
Mm.
Anakwenda kama mpambanaji.
Mm.
Unaona sawa sawa, aende akapambane kwa sababu ya ile team quality na vile ambavyo watu walivyo, ndio kitu ambacho nikitazama kutoka.
Eh. Mm.
Lakini kikweli mchezaji mzuri.
Ni mchezaji mzuri.
Mzuri sana, ubora. Mchezaji mzuri.
Ah, ubora wake ni mkubwa.
Mkubwa, mzuri. Mzuri.
Kwa hiyo tutegemea pia anaweza akawa kikosi cha kwanza kila siku.
Hapana, hapana ushindani pale sana.
Kuna ushindani.
Hawezi yeye anacheza Shadrack Boka ujue upande mmoja.
Haya atamweka benchi. Ndio.
Options, coaching options. Unajua wakati mwingine anaweza kata mchezaji mzuri, kocha sio option yake.
Ah.
Makocha ndo ana option ya wachezaji. Kwa hiyo tumsubiri Folz Roman kama atamtumia nani, na kwa sababu Folz ni muumini wa 4-3-3, kwa lazima atakuwa anahitaji fullbacks ambaye ana flow kwenye line.
Mm. Mm. Mm.
Wanasema fullback ambaye flow kwenye line, wanasema patrol flanks, patrol fullbacks ambaye ana flow kwenye line, anakwenda aka track back vema, akaenda aka overlap vema, akaenda akajaribu kufanya underlap passes movements, akafanya vizuri, anakwenda kwenye sanduku, anatengeneza cutback cross, anavunja ndani ya mstari wa 18 zipigwe ndani, anafanya movement sahihi, anaitawala advance area, lile eneo la ziada.
Mm. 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 Mm.
Sasa inategemea nani katika Shadrack Boka atampa utundu huo, lakini nadhani wamelamba dume kwa sababu wote ni walinzi wazuri.
Ah, umeanza dume.
Wote walinzi wazuri.
Unavyoona unafikiri Shadrack Boka huyo hapa na Zimbwe. Kwa wewe unavyofikiri hapo kidogo mwenye uwezo ambaye hata akiingia pale kidogo nakuwa hamsha hamsha ba.
Wote wanatofautiana quality. Shadrack ana kasi zaidi, lakini Zimbwe ana ufundi na kasi ya wastani, hiyo unampa vitu kama hivyo.
Ah, kwa tu. Ah.
Shadrack kadhalika good pass sana.
Mm.
Nini shida yake ni ile crossing capacity sio nzuri sana. Na wote hao kwenye crossing capacity sio, japo Zimbwe anapiga cross, lakini sio na cross sio lazima ni ground glasses, cross ni cross, hata cross za chini.
Mm. Mm. Eh. Ah.
Unaelewa, wakati mwingine ni cross zile za kunyanyua juu, in swing cross na vitu kama hivyo, lakini nadhani kila mmoja ana ubora wake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo timu itakuwa na watumia kama button.
Ah. Sawa sawa.
Zimbwe na Boka watatumika kama button za lift.
Kama basi. Ah. Wote wawili.
Zimbwe na Boka watatumika kama button za lift, unachagua tunaenda juu ama tunashuka chini.
Ah, shuka chini.
Unachagua kama sasa nataka kwenda juu kwa kasi, tia Boka Shadrack.
Eh.
Nataka nikae kati, tia Zimbwe Junior. Kwa hiyo squad selection kwa coach inakwenda kupatikana.
Mm. Unafikiri licha ya sajili hiyo na sajili zote wanazozifanya Yanga, unaiona wapi Yanga kwa sajili hizi?
Usajili mzuri unaweza kutengeneza timu nzuri, lakini timu nzuri haithaminiwi kwa usajili tu, inathaminiwa pindi inapocheza baada ya usajili.
Mm.
Unaelewa vizuri?
Ndio.
Usajili sana sio tatizo, tatizo ni timu itatengenezeka.
Sasa.
Kwa hiyo Africans tuwasubiri timu tutapoiona ina display.
Ehe. Ah, wasubiri.
Timu ikiwa ina display ndio tutajua timu iko.
Oh.
Kwa sasa haraka haraka sio vema.
Sawa sawa. Mm.
Unaweza kusajili wachezaji wengi mpaka msimu uliopita walisajili vile vile. Mbona CAF Champions League walipitia hasara.
Eh.
Kwa hivyo tutataka tuone mchango wao wachezaji wapya kwenye timu ikiwa na discipline inavyoonekana.
Ndio.
Ni mapema kusema kwa sababu timu hatuiona inavyoonekana.
Eh. Mmoja ya mchezaji ambaye ametambulishwa juzi ni na Yanga ni Mohamed Doumbia. Kwako Mohamed Doumbia kuja Yanga pale unamtazamia kwa jicho gani?
Mohamed Doumbia ni mashine ya zege.
Ah, ni mashine zege.
Mashine ya zege ile.
Eh.
Ikisimama site wote mnaumia.
Ah ah.
Kwa maana ya moja ya mchezaji ambaye nasema watu wanajaribu kumfananisha tofauti. Mohamed Doumbia mchezaji mzuri sana, nguvu, akili, uweza kupiga pasi vizuri.
Mm.
Athari ni historia yake ndio inamhukumu. Bahati mbaya alikwenda kucheza Ulaya, Lakini naelezwa alipata changamoto za kimkataba ndo akarudi Young Africans.
Ndio.
Sasa kwa mujibu niliofuatilia na kuona quality ya mazoezi yao, mmoja mchezaji bora sana Mohamed Doumbia. Mohamed Doumbia mchezaji bora sana. Mno. Mno Mohamed Doumbia.
Doumbia. Nafikiri amna pale anaweza akamweka benchi yote.
Mna iko vizuri sana.
Sawa sawa. Lakini vile vile Mkalaboko kwenye sajili za Simba bwana, tumeiona bwana sajili ya Soa, na wakati Soa akiwa anaingizwa pale Simba kuna tukio fulani ambayo ameweza kulifanya pale na watu wengi wamekuwa wakilibeza sasa wana Yanga baada ya kuchana picha ile ambayo ikimuonyesha kama ni Engineer Hersi, hata kama ameedit, lakini picha inaonyesha kwamba ni Engineer Hersi kwamba amemchana. Tukio lile kulifanya Soa kwako lipo vipi?
So anataka kurudisha imani Simba ambayo hawana kwake.
Ah.
So anarudisha imani kwa wana Simba ambayo hawana, kwa sababu hizi timu zetu zina itikadi, lakini bahati mbaya wachezaji hawa hawajafunzwa maadili. Wachezaji wetu hawajafunzwa kuishi professional. Ndio maana Ulaya unaweza kukuta ukiona logo ya club mtu hawezi kukanyaga, anaheshimu logo.
Hawezi. Eh.
Naelewa vizuri, anaheshimu logo, lakini si wachezaji hawajui kesho zao.
Ah.
Kwa hiyo mara nyingi ni kujitambua, labda ya kuzungumza, labda ya kukubaliana na mambo. Jonathan alionyesha hisia, upendo dhidi ya Engineer Hersi, kitu ambacho kila mmoja alijua nini kile.
Ah. Sawa sawa.
Lakini kwa sasa unaporudi kwenye timu B ambao ni wapinzani wa jadi wa mwenzako, lazima uonyeshe imani, kwa sababu moja kitu ambacho watu wanalalamika na utani wetu wa jadi, oh, huyo akifungwa huyo msimu kasema katoka Yanga na nini, na yeye kutaka kurudisha imani ndo kaenda kuonyesha.
Mhm.
Kwa hiyo ni tukio la kujaribu kuonyesha imani kwamba jamani, sasa hivi mimi niko huku, hivyo nitajaribu kufanya kila kitu, wala msijali, naona bwana ndio iko hivyo.
Ah. Ah.
Kwa hivyo ni tukio la kuonyesha imani kwa Jonathan.
Ina maana yeye amefanya vile mradi hata kitokea chochote kitu pale uwanjani asiweze kubeza sijui nini nini.
Bwana wewe tunajuana, utasikia kabewera huyo, kwa iko hivyo.
Anajuana.
Kajaribu kufanya hivyo.
Ah, kwa hiyo kafanya vile mradi tu kuweka imani fulani tu wamwamini.
Kuweka imani kwa mashabiki. Sio kwa muda, yuko serious tunaweza kusema, kwa sababu tayari mpira alisema Bill Shankly, kocha wa zamani wa Liverpool, mpira ni zaidi ya maisha na kifo.
Eh. Mm. Ah, sawa.
Una hisia zaidi ya maisha na kifo.
Kifo.
Football ina hisia zaidi ya maisha na kifo.
Mm.
Football ndio tunakaa hapa wote, wa Chadema na CCM wagombane, tukija kwenye mpira hapa wote timu moja wamesahau.
Mm.
Hiyo ndio football.
Mm. Mm.
Dini watu wanataka shida, lakini kwenye timu wanaungana wanasahau.
Mm.
Ndugu wakiungana kwenye timu wanasahau, na wakichanganya kwenye timu ikiwa inacheza wanasahau.
Mm.
Kwa nini? Football ina hisia zaidi ya maisha na kifo. Kwa hivyo wakati mwingine kuonyesha trust kwa mashabiki wale na vitu vinavyofanyika ni vema, so wakafanya lile kurudisha imani, lakini ndicho ambacho nakiona.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Hivi hizi sajili za Simba kwa kuona unavyoziona ni kwamba Simba watakuwa wamelamba dume za kutosha pale.
Sitaki kutabiri matatizo wala sitaki kutabiri furaha.
Ah, eh,
Nimesema usajili wa Simba utahukumiwa na muda.
na muda.
Quality, experience ya wachezaji wise na vitu vyote ni pale ambapo msimu utakapoanza.
Eh. Mm. Ah.
Ndio tutaanza kusema jamani vipi, kwa sababu Young Africans tunajua wametoa wachezaji kadha tu.
Mm.
Kwa hiyo kuzungumza Yanga rekodi yake haitusumbui. Kuzungumza Simba rekodi yake itatusumbua, kwa sababu kwa wachezaji ambao walikuwa kikosi cha kwanza wameondoka. Kwa hao wengine wanakuja kureplace zile nafasi na kwa hiyo ndio maana akasema Simba hukumu yake ni muda.
Eh. Mm.
Wala uhitaji sasa hivi kuona wana watakuwa na timu nzuri, na hata utaki kusema na timu mbaya, kwa sababu watahukumiwa na muda timu itakapoanza kucheza. Bahati nzuri Fadlu Davids ni one of the good tactician coach, coach mzuri pia, anabadilisha timu style ya kucheza, tumemwona yeye na vile anavyofundisha.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo tusubiri tuone, tusubiri tuone.
Ndio. Hivi kwa kumalizia hivi kocha Mkalaboko, ili swala la ile Mpanzu, wanawake walimbeza sana kusema ile Mpanzu kwamba hawezi kurudi pale Simba, lakini jana tumeona kapostiwa na Simba wenyewe kwamba yupo pre-season kwa pia kajumuika.
Yupo Belio yupo. Japo kulikuwa na heka heka ya mkataba wake kutaka kuondoka. Nishawahi kusema hivi, mkataba wake ni mshale kwenye utosi, kwa sababu kulikuwa na heka heka, kulikuwa na possibility ya kutaka kuondoka, lakini Simba wadau wamesimama kubaki na Elie Mpanzu.
Ah. Eh.
Kwa hivyo ni moja ya usajili bora kubaki na Elie Mpanzu kwa Simba, japo alikuwa amebaki na mkataba mwaka mmoja, lakini kwa kuwa kulikuwa na kipengele cha kuweza kuuzwa na watu walikuwa na vizia waondoke naye, sasa kumbakisha kama kwa makubaliano mengine, maana yake ni faida kwa Simba Sports Club.
Ah. Eh. Mm. Mm. Sio kwamba labda wameposti tu ili mradi wameposti huyo washushe watu zile moli za kusema ile Mpanzu aondoka.
Hapana, Mpanzu yupo Simba,
Ah, yupo Simba.
yupo Simba na ndio mchezaji wa Simba.
Washamalizana.
Mpanzu ni mchezaji wa Simba, hawezi kwenda mahala popote, hawezi kwenda mahala popote.
Mm. Hivi pengo lake hawezi kuzibwa na vyuma vilivyokuja pale.
Hapana, hapana, Mpanzu yupo, Mpanzu yupo, Mpanzu yupo.
Eh. Mm. Sasa kwenye Karaboko tumeongea sana, mimi nikushukuru basi.
Nimekushukuru pia.
Yeah.